Mimi ni mpya. Nimekuja Tanzania miezi 4 iliyopita. Ingawa nilijifunza Kiswahili kuja kabla ya kuja. Kiswahili changu ni bado kibaya sana. Lakini leo ningependa kusema Kiswahili tu. Let's see. Tangu ulipoanzishwa mwaka 2008, mpango huu imetoa ruzuku ndogo ndogo zenye thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 1 kwa mashirika madogo ya huduma kwa jamii ndani ya Tanzania. Dola milioni 1 ni kiasi kushangaza, lakini cha kushangaza zaidi ni watu na mashirika ambayo yamepewa ruzuku hizo. Ni mtu wa kipekee anayeweza kubaini hitaji ililo nalo mtu asiyemfahamu. Mtu huyu ni wa kipekee zaidi kama atachukua hatua za kukidhi hitaji la mtu hiyo asiyemfahamu. Nyinyi ndio hao watu hao, na ingawa siwafahamu kwa karibu, ninahisi kuwa nyote mna tabia ambayo inapatikana kwa nadra katika dunia hili yenye msukosuko ambayo sote tunaishi. Kwa Kiingereza tuna neno maalum tunaloita tabia hiyo, nalo ni empathy. Ni uwezo wa kuelewa na kushiriki katika hisia za mtu mwingine. Sisi sote tunahisi huruma, which is in English sympathy, that I'm trying to differentiate sympathy and empathy, because many people can feel sympathy, but very few people, unfortunately, will feel real empathy. And this is where I feel you who are here today are those people who are able to feel empathy for others.
Naitwa Sauda Abdalla Masawe, ninatoka Arusha kwenye taasisi inaitwa Women and Child Vision WOCHIVI. Tuko ofisi zetu ziko Kunjiro, tunaelimisha kuhusu athari za pombe, madawa kulevya na haki za watoto. Lakini sasa tunapofanya kazi hizi tunakutana na challenges nyingi nyingi mashuleni, maana miradi yetu iko mashuleni kwa watoto. Katika kuelimisha athari hizo za pombe, madawa ya kulevya, madhara ya kulawiti au kulawitiwa, basi ndo tunakutana na shule zingine hazina vyoo, kama vipo ni vichache, na hivyo vichache pia vimechakaa. Ndo tukaweza kuomba mradi wa kuchimba vyoo na uvunaji wa maji katika shule zile ambazo hazina maji. Kwa hiyo ndo tumepata hii hela ambayo tunaenda kuchimba vyoo vya matundu 6 katika shule ya msingi wa Olkerian, kata ya Moshono, halmashauri ya jiji la Arusha, na tutatengeneza pia uvunaji wa maji katika shule hiyo hiyo. Mwaka jana tulipata tena matundu 6 katika shule hiyo hiyo, tukaona tusirukie shule nyingine, ni bora tukaenda kwa mtiririko huo huo. Tukimaliza shule ya Olkerian, mwaka kesho tena tutaomba shule nyingine kama tutaona hakuna hitaji lingine. Tumepata dola 12,000.
Hizo dola 12,000, dola milioni 11 kwa ajili ya uvunaji wa maji na milioni 16 kwa ajili ya kuchimba matundu 6 ya vyoo.
Mimi naitwa Mahare Hudson kutoka Hope Community Development ama City of Hope, na tumepokea hela kiasi cha milioni 38. Shughuli zetu ni za kulea watoto yatima na wale wanaoishi kwenye mazingira magumu, na kwa sasa hivi tunahifadhi ndoto za watoto kwa kuwapatia elimu na kuwafunza kujitegemea katika maisha. So tunawapatia elimu ya msingi na elimu ya sekondari tumeanzisha mwaka huu.
Tumepewa milioni 56, lakini hizo zitatumika katika ujenzi wa vyoo matundu 14 na mengine ni 13.
Wengi wameniambia milioni 30, wewe kwa nini milioni 56?
Inategemeana na ushawishi wa mradi na eneo husika na mazingira ya eneo lile, na ndio maana mpaka mradi unapita wanahitaji ramani, wanahitaji takwimu nyingi tu, na wanaangalia uhalisia wa eneo lile. Kuna tofauti ardhi, kuchimba, kufanya nini na vitu kama hivyo.